Karibu tena katika channel yetu ya Life Coach ambayo tumekuwa tukijifunza namna ya kubadilisha mitazamo, mindset ya wasikilizaji wetu. Na leo tutakwenda kuangalia faida ya upweke, faida ya kukaa peke yako. Kukaa peke yako unaweza ukaamua mwenyewe au ukatengwa na jamii. Faida yake lazima tujue. Katika mtazamo huu, watu wengi kwa sasa wakiwa wametengwa na jamii huwa wanapenda kufanya mambo ya ajabu. Anaweza akaenda kujiua, anaenda akanywa sumu, akajitia kitanzi, au akaamua kuwa mlevi au mtumiaji wa madawa ya kulevya ili kukwepa hiyo hali ya kuwa mpweke. Maana katika upweke kuna sauti inayokuja kumwambia alivyo, na hiyo sauti huwa hatupendi kuisikia. Hiyo ndio sauti ya Mungu inakuja, jinsi halisi ulivyo. Wewe ni maskini, umevaa nguo iliyochanika, wewe uko uchi, jana umelala njaa. Hata kama wengine hawajui, hiyo sauti inakwambia. Sauti hiyo hatupendi kuisikiliza. Una matatizo, umegombana na familia yako, umefanya kosa kubwa katika jamii, umeonekana kama umekataliwa na jamii, unaona huwezi kuvumilia. Wengi wanakwenda kujiua. Sauti ya kazi kwenda kukaa upweke ina mambo yake mengi na suluhisho nyingi kule ndani zipo. Na kwa maana hiyo, siku ya leo tunakwenda kujifunza faida ya kukaa pekee au pekee. Unaweza ukaamua kujitenga mwenyewe kama alivyofanya Yesu katika Mathayo 18, au unaweza ukafanya kama alivyofanya Eliya katika Wafalme wa Kwanza 19 fungu la kwanza mpaka la 18. Yesu alijitenga mwenyewe akakaa katika mlima wa Mizeituni akakesha usiku kucha akiomba. Akapata wazo la kuchagua mitume 12. Wazo lilikuja akiwa peke yake. Hata Eliya kulikuwa na kelele nyingi, lakini Mungu alimwambia katika sauti ndogo, yeye ni nani? Mwende. Na aliulizwa, unafanya nini hapa Eliya? Unaona jinsi sauti ilivyomuuliza, unafanya nini? Bwana inamwambia wewe una nini hapa? Ndivyo sauti huwa inauliza, unafanya nini hapa? Una kazi, una shida gani? Una nini? Unaelekezwa wewe ulivyo. Na sasa kila mtu huwa anakuwa nao bila kujali hali yake ya maisha, dhambi, tajiri, maskini, kila mtu huwa anaambiwa yeye ni nani. Sasa leo tunakwenda kujifunza faida ya hili. Ukiwa mpweke au umebaguliwa na jamii, bila kujali unakosa gani, usijiue. Kwenye sauti hiyo kuna sauti ya Mungu inakuelekeza na suluhisho lake linakuwepo. Huna ajira muda mrefu na jamii imekuona wa ajabu, mpaka nyumbani kwenu umetengwa. Usijiue wala usikimbie mtu. Jiulize wewe ni nani. Sauti ile ijibu, tafuta suluhisho, fanya kazi, alafu suluhisho itapatikana kwenye hiyo. Usikimbie kufanya maamuzi ya ajabu. Tumia katika upweke, ukitulia utapata wazo fulani. Mmiliki wa migahawa ya McDonald's alitaka kujiua kwa sababu ya pensheni ndogo aliyoipata katika uzee. Akaona haiwezi kumsaidia, akaona mbele giza, akaamua kujiua. Lakini bahati mbaya au nzuri, akashindwa kujiua. Ile njia aliyotumia ilimgomea. Akakaa akatafakari, mimi na bahati mbaya namna gani, hata kujiua nimeshindwa. Ndipo akapata wazo, lakini wewe si mpishi, umewahi kujaribu mapishi yako? Akakumbuka ile hela yake ndogo, anaweza akanunua kuku wachache, akanunua kuku wachache akawachinja, akajaribu mapishi fulani, jamii ikayapenda, akawa anauza anamaliza kila siku. Baadaye akashindwa oda, ikabidi afungue mgahawa wa kwanza, mgahawa wa pili, baadaye mgahawa nchi nyingine na mgahawa nyingine. Lakini wazo lilikuja akiwa peke yake, tena anataka kujiua. Kwa hiyo hata wewe, hata kama huna ajira, jamii imekutenga, huna tatizo lolote lile, usijiue wala usiende kukimbia madawa ya kulevya, wala usichukue maamuzi ya ajabu. Kuna wengine wanajiua na mashirika ya ajabu kwa sababu ya upweke. Acha, sikiliza hiyo sauti kuambia kuna jambo jema linakuja. Hiyo ni fursa itumie. Sikiliza sauti ya Mungu inakwambia nini, suluhisho lake ni nini. Chukua hatua katika mtazamo chanya. Kwa hiyo sababu hata kama uko peke yako, hujapungukiwa kitu, tafuta muda, tulia, kaa peke yako, utakuwa hiyo sauti inakwambia mapungufu yako na fursa zilizopo katika mahali. Kwa hiyo tafuta muda, kaa peke yako, usipende kwenye makelele kila siku. Sisemi kwamba ujibague, tafuta muda ujisikilize, wewe ni nani. Katika channel, katika video zinazokuja, tunakuomba uendelee kusikiliza na usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili uendelee kupata utamu au video zingine ambazo uendelee kuzitoa. Asante sana.